Lakini kwa sababu tunategemea muunganiko kuwa ni mkubwa zaidi safari hii, tulipenda sana hawa watu wapewe moyo. Tutapita kwenye kipindi kigumu, lakini mimi naamini kwa umri wa vijana ambao wamekuja wameletwa sasa hivi, tukiwapa moyo bila kuzungumza makando kando nje ya kuwavunja moyo, na Simba itasimama na itakuwa timu bora. Na katika hilo yani natoa yani wito kwa maana kwamba kuanguka si sababu ya kupotea, unaelewa eh? Kwa hiyo kila kitakachofanyika kitakachoonekana tofauti, sisi tunatakiwa tuwape moyo ili wapate nguvu ya kuweza kusimamia kile ambacho wanakwenda kukifanya sasa hivi.
Sawa. Kwa kumalizia sasa, watani Young Africa wamesajili wachezaji ambao wanaonekana wana quality bora sana, watu wengi wakuwa na confidence zaidi kwenye ligi. Kwa uzoefu wako, hichi kimewahi kutokea kwenye wakati unacheza mpira, pengine labda Simba mko bora sana, Yanga wako bora sana na wakashindwa kufanya vizuri, kimewahi kutokea?
Unajua, kwanza kuna mabadiliko makubwa, mabadiliko mpaka kwenye mfumo. Yanga kwa miaka hii mitatu minne wametoka katika aina yao ya uchezaji wa mpira, wameingia katika aina ya mchezo ambao kwamba Simba ndio wamepractice miaka na miaka.
Yaani wametoka kwenye ule mpira wao wa kukimbia.
Ehe, wameamua sasa kuwa na modern football, na hichi kitu kidogo kimeanza kuleta changamoto katika mpira kwa ujumla, hasa ukizungumzia katika ligi yetu. Huko nyuma Yanga hata kama itakuwa bora namna gani, lakini kuna namna ambayo Simba walikuwa wanaweza kuiweza kuicapture ile hali. Sasa hivi Yanga wanazidi kuimarisha kile ambacho kwamba wanakiona bora ambacho Simba wamekifanya, wanakifanya miaka yote.
Miaka yote unyasi.
Ehe, wanakifanya miaka yote, na hiki kinaonekana kuwapa mafanikio kwa sababu ndio modern football. Ni ushindani uliokuwa ni mzuri, lakini bado sitoi shaka kwa Simba kwa hili jambo, kwa sababu hili jambo liko damuni, na ukumbuke kwamba katika mambo mazuri mengi ambayo kwamba yanatokea katika football Tanzania, Simba ndio atakuwa, yani yeye, watu wengine watakuwa wanafuata. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanafuata channel ya ile Simba ambacho walichokuwa wamekifanya, na watu wanasema kwamba wamefanya usajili mzuri Dar es Salaam Young Africans. Inawezekana, lakini kwenye football chochote unaweza ukawa na quality ya wachezaji lakini usiweze kutoa kitu kizuri, na unaweza ukawa na average nani quality ya wachezaji lakini ukatoa kitu kizuri. Kitu muhimu ni muunganiko. Je, utakubali? Hicho ndio kitu muhimu. Kwa hiyo mimi sioni shaka kwa Yanga kwa jinsi walivyosajili, napata shaka kama kile ambacho wamekifanya kitaweza kuwa applied kwenye kitaweka out kwenye pitch.
Taweka au.
Hicho ndio kitu muhimu, ndicho ambacho nakiomba hata kwa wapenzi mashabiki wa Simba wakipractice, kwa sababu ni vijana na wengi wanatoka nje, wanatakiwa wape moyo ili quality waliokuwa nayo isije ikateremka wakiwa nje. Asante sana.
Cha kumalizia kabisa, unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba?
Mimi nafikiri ni timu yao, na kama ni timu yao wana nafasi ya kuipa support. Huwa tunachukua mifano mingi sana ya wenzetu wa huko duniani. Chukua tu mfano wa Liverpool. Liverpool alikaa miaka mingi sana bila kuweza kupata ushindi, lakini kila siku walikuwa na timu yao. Sisi tuna timu ya kwamba nguvu moja. Liverpool never walk alone. Na hiyo walikuwa naimba na miaka yote hawachukui ubingwa na wanakosa mashindano ya UEFA, lakini walikuwa pamoja na timu yao. Na mimi nawaasa Simba wasifikirie mabaya tu, wakumbuke na mazuri. Kisha kumbuka mazuri, ya mabaya yakitokea yanajifuta moja kwa moja. Wawape support timu, watoe support kwenye timu yao ili isimame katika mstari.